Asante sana mtazamaji, nashukuru Mungu kwamba amekupatia nafasi na majira tena kuwepo pamoja nasi katika makala ya Mshawishi. Hapa ni Hope TV ambapo natazama na unapata kuishi, na leo ni wikendi njema kabisa vile ambavyo inaingia na malango yake yako wazi. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha. Wakubwa zangu shikamoni na wadogo zangu hamjambo. Karibu katika makala ya Mshawishi. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupatia nafasi na wakati huu, ila kabla tujazama katika makala, ningependa tuombe kwanza, tumkaribishe Mwenyezi Mungu katika mambo yote. Maanake maandiko yanasema kwamba lolote unalolifanya, aidha kwa maneno au kwa matendo, mshirikishe Mwenyezi Mungu. Tuombe pamoja. Asante Bwana mtakatifu uishie milele, jina lako ni jina bora kuliko majina yote. Tunakupa sifa na ibada, maana umetupatia wakati na majira ya kukutana tena pamoja, mtazamaji na mwana Mshawishi ndani ya Hope TV ambapo tunatazama tunapata kuishi. Bwana, tunaomba makala yanapoanza na hata mwisho wa makala ujitukuze wewe mwenyewe. Jipe raha mfalme, zungumza nasi, tuelekeze vile upendavyo, manake sisi bila wewe hatuwezi. Tunakukaribisha maana wewe ni Mungu mwema. Ni katika jina takatifu la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Hii ni siku njema kabisa, na vile maandiko anasema Bwana ameifanya siku hii maalum na mahususi kwa ajili yako na mimi. Leo katika makala ya Mshawishi nimebarikiwa tena kwa mara nyingine kuleta rafiki wa Kristo Yesu, mtumishi wa Mungu ambaye atatufundisha na kuzama zaidi. Kuna jambo ambalo ningependa tulizungumzie leo, na lile jambo ni ibada. Maana hatuwezi kuzungumza kuhusu nyimbo za Injili bila kuzungumza habari za ibada. Hatuwezi kuzungumza nyimbo za kumtukuza Mungu kama hatuwezi zungumza hili neno ibada. Kwa hivyo leo ningependa tuzame kufahamu ibada ni nini, na kwa maana ibada ni chakula cha Mwenyezi Mungu. Yeye hula ibada, yaani yeye huona fahari katika ibada. Tungependa kujua basi ni viungo vipi tunavyofaa kuvitumia wakati tunapika hii ibada ya Mwenyezi Mungu. Nina pamoja nami katika makala leo mtumishi wa Mungu, rafiki wa Kristo Yesu, mhubiri wa Injili na mchungaji, alafu sasa ni mwana ibada, Tumaini Akilimali.
Yes sir.
Karibu sana katika makala.
Wow, ni baraka sana kujipata kwenye hiki chumba.
Aise, nimefurahi kukuona tena. Asante aise.
Moja ya sifa ya chumba hiki, kimejaa uwepo wa Mungu.
Naam. Glory.
Kuna vyumba ukiingia ni kama za Paulo na Sila.
Naam. Ehe. Tunamshukuru Mungu.
Lakini chumba hiki kimejaa uwepo wa Mungu na tunashukuru Mungu kwa kurudi tena.
Naam. Amen.
Asante kwa watazamaji wa Hope TV,
Naam.
especially kipindi cha Mshawishi.
Naam.
Ninajua kwamba ujumbe zenu za kutaka nirudi hapa zimeshirikisha mimi kuwa tena hapa. Kwa hiyo siwezi nikakosa kuwashukuru kwa kuendelea kutazama programu hii.
Ni kweli. Naam.
Asante Baba kwa kunihost tena hapa.
Karibu sana aise. Nashukuru Mungu.
Nimejaa furaha.
Nakumbuka mara ya mwisho umeketi, nikakumbuka mara ya mwisho yale masuala tulikuwa tunazungumzia kwamba ukijaribu kumanifest mtoto basi umeua mtoto.
Yeah. Nilizungumza hapa kipindi kilichopita na nashukuru kwamba umelikumbuka.
Hilo jambo nalikumbuka mpaka hivi sasa. Ehe.
Unajua wahubiri tuna mambo mengi na wakati mwingine tunaongea alafu tunazisahau zingine.
Kabisa kabisa.
Ndio maana tunashauri watu kuandika notes kwa sababu sio vitu nyingi sana.
Naam.
70% ya mahubiri yale mhubiri anahubiri, 70% ni yale Mungu anampea kwenye madhabahu, 30% ni maandalizi tulifanya.
Kabisa.
So nilisema hapa kipindi kilichopita kuhusu manifestation na nikasema kwamba mtoto hadhihirishwi, mtoto anafichwa na kulindwa.
Naam. Kabisa.
Na nikasema kwamba wakati Yesu alikuwa mtoto na Herode anamtafuta, hakupelekwa kwa uwanja adhihirishwe.
Naam. Naam.
Yesu alienda kufichwa, maana season ya kuwa manifestation, ya kuwa manifested ama majira ya Yesu kudhihirishwa hayajafika.
Yalikuwa hakufika.
Why? Bado ni mtoto. So alifichwa. But now season ambayo Yesu amekuwa mtu mzima, wakati alikujiwa na jeshi kuja kushikwa, hakuogopa.
Na hakujificha
Alisema, hakujificha, mimi ndiye huyu hapa.
maana ni mzima.
Hata kulikuwa na confusion Because alikuwa na wanafunzi watatu mahali pale. Alikuwa na Peter na wana wawili wa Zebedayo.
Naam.
And wakati alikuwa anakuja kushikwa akiwa hapo Gethsemane, anatokea hapo Gethsemane. And kukawa na confusion, hawakujua ni nani kati ya hao, maana sasa wako wanne.
Ni nani katika hawa? Kwa hivyo alikuwa na nafasi nzuri ya kujificha.
So ya kujificha. Sasa ni mimi huyu hapa.
Lakini kwa sababu muda wa manifestation ulikuwa umefika, akasema
Toa manifestation umefika. Ni mimi huyu hapa. Si season ya kujificha, mimi ndio huyu hapa.
glory to Jesus. Naam.
So now unapo manifest mtoto umemuua.
Unamaliza.
So now, na hiyo nilikasema kwamba ndio challenge tuko nayo kwenye huduma hii yetu sisi waabuduo ama watu wa ibada ama waimbaji binafsi, niseme kwa kifupi kwamba ukiwa bado mdogo, kaa ufunikwe, kaa ufunikwe, kaa ufunikwe.
Naam. Kabisa. Naam. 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 Kaa ufunikwe. Ufunikwe.
Niishie hapo.
Mtazamaji, yani hivi ndivyo tunavyoanza kazi na chombo kimeanza mwendo kwa mwendo mkubwa na kwa kasi kubwa kabisa. Ni Mshawishi ndani ya Hope TV ambapo natazama unapata kuishi. Ni mimi Mwalimu Shaban Brima, na vile nimekufahamisha, kama ndivyo najiunga nasi mara ya kwanza kabisa, nina Pastor Akilimali. Ni jina moja, sio mawili.
Ni jina moja, Akili Mali.
Ni Akili Mali, sio akili ni mali.
Ili ni mali, hapana, ni akili mali.
Pastor Tumaini Akilimali ndani ya makala, na anafahamika zaidi na anatambulika zaidi kwa ule wimbo wake wa Mbegu ya Mungu Haiozi. Sasa huo wimbo unaitwa Mbegu ya Mungu Haifi.
Haifi. Hicho ni Kiswahili cha pwani.
Sio mbegu ya Mungu haiozi.
Kiswahili cha bara ni mbegu ya Mungu haikufingi.
Haikufingi. Sasa
Ama haikufangi. Bali Kiswahili cha bara, mbegu ya Mungu haifi.
acha tubarikiwe na wimbo Mbegu ya Mungu Haifi.
Haifi.
Umesema Kiswahili cha bara mbegu ya manga haikufingi.
Kiswahili cha bara haikufingi ama haikufangi. Lakini Kiswahili cha pwani, mbegu ya Mungu haifi.
Ikiwa hivi makala yakiwa ndio hivi sasa, inakuwa hata kiongozi wa ibada anachanganyikiwa, ajui akate wapi ibada, ajui aiache isonge na wapi. Ni makala ya Mshawishi ndani ya Hope TV ambapo natazama unapata kuishi, na mimi ni Mwalimu Shaban Brima, nina mtumishi wa Mungu Pastor Tumaini Akilimali.
Wow.
Na baba ye, mara ya mwisho kabisa kabla hatujazama katika kusikiza wimbo Mbegu ya Mungu Haifi, tumezungumza kwamba wakati mwana anafika, mtoto anafika umri wake unapotosha, huwa anadhihirishwa.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana ukimdhihirisha kabla anakufa.
Yeah.
Sasa leo ningependa tuzungumzie swala ambalo ni nyeti vile vile, viungo vinavyostahili kutumika katika kuipika ibada ambayo inaweza kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mm-hmm. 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 Uh-huh. Wow.
Ifahamike ya kwamba ibada ni chakula cha Mwenyezi Mungu, maanake yeye hula ibada.
Mm-hmm. Yeah.
Katika Agano la Kale ilikuwa sadaka zinatolewa kabisa, kama ni ng'ombe anachinjwa, anachomwa na manukato ya ile sadaka yanapanda mbele ya Mwenyezi Mungu katika Agano la Kale.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Yeah.
Sasa siku hizi hatufanyi hivyo, lakini kuna na viungo vyenyewe ambavyo vinahitaji kupika ile ibada ili ipate kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nafikiri unanielewa.
Nimekupata vizuri.
Sasa naomba basi tuanzie hapo kufahamu ni viungo vipi, yani ni mambo yapi ambayo tunaweza kuyahusisha katika ibada zetu ambayo yanaweza kumfanya Mwenyezi Mungu akaikubali ibada yetu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wow, nimeshukuru sana.
Na baba.
Ni jambo ambalo linahitaji muda kulielezea, maana hicho ndicho chanzo cha Mungu kupokea ibada.
Kabisa. Kabisa.
Nataka kujulisha kwamba hivi si kila ibada Mungu ameattend.
Rudi,
Si kila ibada Mungu hudhuria.
ambayo Mungu huhudhuria. Ipo ibada kabisa, lakini sio kila ibada huwa anahudhuria.
Yes, but sio kila ibada Mungu anahudhuria.
Hiyo kubwa hiyo.
Now, acha nianze kwa kusema hivi.
Naam.
Tusiende mbali, jambo hili tutalipata kwenye Biblia.
Naam. Kabisa.
Na Biblia itatupea mwelekeo na itatupea viungo kadhaa.
Naam.
Ina viungo nyingi, but viungo vichache ambavyo Biblia itatupea. Na Paul ametupea viungo ama ametupea mwelekeo ama ametupea dira ya jinsi ya kumwabudu Mungu Na katika hali ambayo Mungu atapokea hiyo ibada.
Naam. Kabisa.
Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 28, Hebrews chapter 12 and the verse 28.
Naam. Naam. 28. Naam.
Sio kama nasoma kwa Kiswahili ama Kiingereza ama zote zinawaka.
Utasoma kwa Kiingereza na mimi nitasoma kwa Kiswahili ndio ieleweke.
Oh God, thank you sir. Amna. Acha nisome kwa Kiswahili.
Naam.
Inasema hivi: basi kwa kuwa tumepokea.
Pokea. Naam.
Naomba hilo neno mtazamaji uliweke vizuri. Sio tulipokea na si tutapokea.
Tume. Naam, ni
Tumepokea.
pokea. Naam.
Tumepokea.
Naam.
Saa hii tumepokea.
Naam.
Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa.
Kabisa.
Naomba unakili neno ufalme.
Mambo mawili makubwa. La kwanza tumepewa.
Yes. Tumepewa.
Jambo la pili tumepokea.
La kwanza tumepokea, la pili ufalme.
Naam.
Now, Biblia inasema kwamba na muwe na neema, muwe na neema. Naomba unakili neno neema,
Naam. Naam.
ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada.
Sasa nukuu kubwa ni ibada.
Naomba unakili neno ibada.
Tumtolee Mungu ibada.
Mungu ibada. Na tunazungumza kuhusu ibada.
Naam.
Tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza.
Naam. Naam.
Naomba unakili neno kumpendeza.
Kumpendeza. Asante baba. Hapo tupo kabisa.
Kumpendeza.
Naam.
Now, pamoja na unyenyekevu.
Kevu.
Naomba unakili neno unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Then neno la mwisho la kunakili na kicho.
Naam.
Naomba unakili neno kicho.
Kicho.
Na tusomee kwa Kiingereza alafu nitafsiri hii.
Yeah, nitaisoma lakini sitatilia mkazo yale maneno.
Sawa.
Tutatilia mkazo kwa Kiswahili.
Ni sawa.
Wherefore we receiving a kingdom which cannot be moved, let us have grace whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear.
Thank you sir. Now, hii ndio inatupea dira ya jinsi ya kumwabudu Mungu.
Naam.
Now, number one, before ibada,
Naam. Naam.
katika moyo na mawazo ya yule ambaye anapeana ibada, ambayo ni mimi na mpendwa mtazamaji na my host na wale watu wako hapa, kitu cha kwanza kiwe ndani ya mawazo yako kwamba Mungu haabudiwi kama Mungu.
Naam. Na mimi kabisa. Naam.
Mungu anaabudiwa kama mfalme.
Wow. Jambo la kwanza.
Jambo la kwanza, Mungu anaabudiwa kama mfalme. Now, moja ya tabia za wafalme, kwa wale ambao wanajua mambo ya ufalme, I think wale ambao wanaishi kama Uganda, wanaishi kama Nigeria, mahali kuna ufalme, kuna falme falme.
Naam. Kuna falme falme hivi.
Now, ufalme wanapewagwa the best. Now, ikiwa mfalme atapita mahali fulani na wamama wapangwe, wamama waweke kwenye mstari, na mfalme achague msichana mmoja na atokee kuwa ni mke wa mtu, mume wa huyo mama atafurahi sana kwamba mke wangu amechaguliwa na mfalme na ataspend na mfalme tonight.
Naam.
Mke wangu
Mimi sijui kama hilo linawezekana, lakini
atakuwa na mfalme leo, na mume wa huyo mama analala vizuri, comfortably, celebrating my wife ana spend a night with the king.
oh.
So inamaanisha my wife, she's the best. She's the best because mfalme hupewa the best. Ndio maana wakati ng'ombe ingeletwa ama mbuzi, lazima kuhani angezikagua Kama ni mlemavu anatolewa. Kama hana jicho anatolewa.
Anatolewa.
Maana mfalme huwa anapewa the best, kilicho bora.
Anapewa kilicho bora zaidi. Naam.
So unapokuja mbele ya Mungu unatakiwa kuleta kilicho bora, kwa sababu ni mfalme.
Bora. Aha. Naam.
Na asili na tabia ya mfalme hupewa kilicho bora.
Kilicho bora.
Hiyo ni mfalme.
Naam. Huyo ni mfalme.
Huyo ni mfalme. So now unapokuja mbele za Mungu ukiwa hauna hiyo mindset, ukiwa hauna hayo mawazo kwamba ninapea mfalme ibada, unaweza jipata umempea vitu hazina miguu.
Mfalme hupewa kilicho bora. Naam. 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 Naam.
Ndio maana imesema hapa acceptably, imesemaje kwa hiyo kwa hapo kwamba tumpee ibada yenye kumpendeza, kumpendeza.
Kumpendeza.
So now ikiwa haitampendeza hata ikubali.
Kama ataikubali hawezi kuipokea.
Ndio nikaanza na statement, si kila ibada Mungu ameattend.
Oh.
So now mumeabudu ndio, but haijampendeza.
Tumeabudu ndio, lakini hakuattend.
Maana hiyo ibada kuna zile hazina miguu, kuna zingine hazina macho, madoadoa.
Kuna zingine ni madoadoa.
So na mfalme anapoangalia anataka the best, anataka the best.
Oh, hallelujah.
So now hiyo number one.
Naam.
Number two, huu ufalme unasema ni ufalme ambao hauwezi kutetemeshwa,
Uko imara.
uko imara. Now tofauti ya ufalme huu na falme zingine ni kwamba huu ufalme ni permanent kingdom.
Naam baba.
Hizo zingine zinaweza expire anytime, ni temporal, si falme za kudumu.
Ni temporal.
Na ndio tofauti ya ufalme huu na falme zingine.
Wow.
Now Paul ametupea advice jinsi ya kupea huyu mfalme maabudu.
Naam.
Number one, ni lazima hayo maabudu yafanyike ndani ya neema.
Glory.
Let us have grace.
Grace.
Na muwe na neema.
Neema katika ibada.
Why grace? Kwa sababu chochote kinafanyika nje ya neema sio kitu cha Mungu.
Naam. Aha.
Ndio maana even Jesus, the Son of God, the only Son of God, in Luke, I think in Luke, if I'm not wrong, in Luke chapter 2 verse 40.
Naam. Yes.
Tusome hiyo. Luke chapter 2 and verse 40.
Naam, naam. Naifikia sasa hivi.
Kitabu cha Luka sura ya pili mstari wa 40.
Naam.
Luke chapter 2 verse 40.
Andiko linasema hivi: yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Yes sir. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Now this is Jesus, but he still need the grace of God. Why? Because he need his grace, the grace of his Father.
He needed his grace. Glory.
Neema ya baba yake iwe juu yake. Why? Because ikiwa atakosa hiyo neema, Mungu hatakuwa associated na yeye.
Naam.
Because Mungu hana communication na kitu haina grace.
Rudia hiyo hapo hapo. Neema ndo daraja ya muunganisho baina ya mwanadamu na Mungu.
Ndio daraja ya muunganisho ya mwanadamu na Mungu. Ni grace. Sasa sijui kama ninaeleweka.
Imeshika.
So chochote kinafanyika out of grace, Mungu hana communication na hicho kitu.
Imeshika. Out of grace hakina nafasi. Naam. Kwa hivyo ibada.
Na niseme hivi, na kwa mpendo mtazamaji, chochote utafanya ambacho mwanzilishi wake ama chanzo chake si neema, Mungu hana uhusiano na hicho kitu.
Naam. Naam.
Inaweza kuwa ni ndoa, kama haijaanzishwa na neema, Mungu hana uhusiano.
Hakuna kitu.
Inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ni huduma, inaweza kuwa ni kipawa.
Naam. Kama neema hamna.
Kama neema hamna, Mungu hana uhusiano. Because Mungu anafanya communication, ama Mungu anakuwa na relationship na kitu ambacho kina neema ndani yake.
Wow.
So now,
Sasa labda kidogo tu, labda mtazamaji anajiuliza hii neema, unajua sasa neema, sasa tushughulike na neno neema. Neema haswa ni nini, ama sura ya neema ni gani, ili kwamba tupate kuelewa vizuri.
Now neema,
Naam.
ninaweza nikaiweka kwa maana nyingi, but kwenye kitabu cha Yeremia ambacho hatutasoma kwa sababu ya muda, the book of Jeremiah chapter 31 verse 2, kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 2, Biblia inasema hivi kwamba watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani.
Kwa urahisi tu, naam. Mm. Yes. Mm. Mm, mm. Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani.
Mm-hmm,
Kuna vitu viwili, kuna neema na kuna kibali.
mm-hmm. Yes. Mm. Kuna neema na kuna kibali
Kuna neema na kuna kibali, ni vitu mbili tofauti.
kabisa.
Now, ni nini kikubwa kati ya neema na kibali? Ni neema.
Neema.
Neema ndiye baba yake na kibali, because ni kwa neema tunapata kibali.
Mm-hmm. Naam.
So unaweza kuwa na kibali na hauna neema.
Naam. Mm-hmm.
Unaweza kubalika na hauna grace. Watu wanaweza kukukubali na hauna neema,
Lakini hauna grace.
but huwezi kuwa na neema.
Baba, unajua leo ni, unajua hii ni mfupa. Kwa hivyo lazima tuende taratibu.
Hii ni mfupa mzito, twende taratibu, twende taratibu. So na huwezi kuwa na neema bila kuwa na kibali, because neema inazaa kibali.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna watu wengi, mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu na wasikilizaji, wamekubalika na hawana neema.
Yes, yes. Lakini hawana neema.
Now, kwa sababu gani, mtu wa Mungu?
Naam.
Chochote kimezaliwa kwa neema kimepokea uwezo wa permanency.
Naam.
Maana neema haizaagi vitu zimekufa.
Naam.
Neema haiwezi zaa vitu zita expire.
Naam.
Ndio maana hii kingdom kwenye Waibrania mahali tumesoma ni ufalme wa kudumu.
Naam.
So ili udumu ndani yake lazima uwe na neema.
Sasa unajua kuna jambo ambalo linajitokeza.
Now, yes sir.
Kuna jambo linajitokeza kwamba neema ndo huzaa kudumu.
Neema huzaa kibali.
Okay, neema huzaa kibali na neema pia huzaa kudumu.
Yes. Na neema hiyo hiyo, neema hiyo hiyo inazaa ibada. Ibada inatakiwa kufanyika ndani ya neema.
Sasa wewe huoni neema ni Yesu? Hapo si unaona?
Now, ndio ninaelekea.
Yaani mimi naiona ni sha jump gun eh?
No, ninaelekea hapo.
Ah, tuende taratibu eh.
Ninaelekea hapo. Naelekea hapo because already
Na hapo hapo njoo. Ni mafuta, ni mafuta.
Titus ameshatuonyesha in Titus chapter 2 verse 12.
Yes. Yes, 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 yes.
Actually verse 11.
Yeah. Naam.
Now, but before niingie hapo kwa Titus, acha nimalizie hii.
Yes, yes. Mm-hmm.
Now, kwa nini salvation haijawahi expire?
Mm-hmm.
Wokovu hauja expire kwa sababu wokovu uko ndani ya neema.
Hauna muda wa matumizi, ati muda wa kuisha. Glory. Ni neema imezaa wokovu.
Ni neema imezaa wokovu.
Mm-hmm.
Ndio maana Titus amesema kwamba neema iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Hiyo ni Titus chapter 2 verse 11.
Ngoja, kwa sababu wewe umeenda hapo. Kuna wimbo unaitwa Kalvari. Kalvari. Hebu nipe ile Kalvari. Hapo hapo tu. Neema imezaa wokovu.
Yes.
Hebu nipe hiyo Kalvari, Kalvari.
Calvary, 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 yote yalikwisha.
Oh, Kalvari, Kalvari, yote yalikwisha. Kalvari yote yalikwisha. Na hivi hivi ni Kalvari, Kalvari yote yamekwisha. Manake Kalvari ipo mpaka sasa, na damu ya mwana kondoo inayotiririka ipo sasa, inanena mambo mema.
Yes. Exactly. Exactly.
Unatizama Hope TV ndani ya kipindi cha Mshawishi. Hii ni meli kubwa na bahari yenyewe ni pana na ni ndefu na ni kubwa zaidi. Hii huwezi ukaipita, huwezi ukashindana. Maanake wanasema Waswahili, kwingineko usifosi tufanane.
Ah, yeah.
Yaani hatuwezi kufananishwa na kwingineko.
Exactly.
Hapa ni Hope TV na hapa ndipo tunapika vipaji, hapa ndo tunaibua vipaji na kulea vipaji vyenyewe.
Amen.
Unatizama Mshawishi, nami ni Mwalimu Shaban Mrima. Nami katika makala siku ya leo nimebarikiwa kabisa kuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor Tumaini Akilimali, na tunazungumzia jambo kubwa sana, viungo vinavyoweza kuipika ibada inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ibada. Yes.
Kisha baadaye, yani kuna yale mambo kadha wa kadha, lakini kwa sababu unajua muda si rafiki, ili sasa tuangalie Vipi inawezekana?
Now. Yeah.
Tumesema kwanza neema.
Neema inahitajika.
Tumekuwa kwa kitabu cha Titus kabla tuingie Kalvari.
Yes.
Sasa tukazungumza kwamba neema imezaa wokovu. Naam.
Yeah. Now, grace ndio nitaita kwangu kwa ufunuo ni kizazi cha Mungu kuzalia.
Naam. Yes. Grace hiyo ni lugha ya ufunuo. Hiyo ni lugha ya mafuta.
Hiyo ni lugha ya ufunuo. Ni kizazi cha Mungu kuzalia.
Ni kizazi cha Mungu kuzalia. Ndio.
Now, so chochote ambacho utafanya ndani ya neema, ndio Paulo anatushauri kwamba kabla haujaingia kwa service, kabla haujaingia kutoa ibada, make sure kwamba una neema ndani ya neema.
Naam. Naam. Unaifanya ndani ya neema.
Because kwa nini watu wanachoka kuinua mikono? Ni neema haiko.
Hamna neema.
Kwa nini mtu anasikia ibada iko dry? Ni neema haiko.
Neema hamna.
So hizo vitu zote ambazo zinafanyika hivyo, utalazimisha watu. Unaweza jipata paka nilienda mpaka mahali mtu anaambia watu, ninyi mikono yenu hamuinui, kwani mikono yenu imekorogewa simiti? Watu wa Mungu, hatujakorogewa mikono simiti, ni neema hakuna.
Neema. Neema. Neema ndio.
Ni neema. Utatusi watu kama hauna neema.
I say.
Unaweza tusi watu kanisani, utaambia watu wamesimama kama mbuzi, na ni watu, sio mbuzi.
Kama una neema.
Hizi sio mbuzi. Mbuzi haiwezi toka nyumbani imeoga, ivae nguo. Mbuzi haiwezekani.
Haiwezekani.
So hawa sio mbuzi zimesimama, ni neema huna.
Ni neema una. Na neema haiwezi katiririka kutoka chini kuja juu.
No.
Inatoka juu ikienda chini.
Exactly.
Naam.
So Paul anatoa advice.
Naam.
Before engage ibada, have grace.
Naam.
Make sure uko na neema.
You have grace.
Make sure you have grace.
Na swali ni tutaipataje? Hiyo unajua ndio sehemu muhimu. Hiyo grace.
Now, neema si kwamba ni kitu inapatikana kwa hewa.
Ndio swali sasa.
No. Number one, grace inakaa mahali kuna character.
Naam.
Neema hukaa mahali kuna tabia.
Sasa hapo ndo tunazungumza sasa.
Neema tu, neema hudumu.
Neema hudumu, hukaa na hudumu.
Neema iko available. Grace iko available. But grace ina dwell mahali kuna character.
Kuna character
Nitazungumzia hilo siku nyingine, maana nitakuja tena. Machache niendelee.
kabisa.
So now, baada ya kuwa na neema, Paul ametuambia nao, kwa hiyo tumtolee Bwana, tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza. Ibada ya kumpendeza.
Pendeza.
Ndio nilikuwa naongelea hapa juu kuhusu asili, tabia ya mfalme. Mfalme hutaka the best.
Naam.
Hutaka kukaa mbele. Mfalme hutaka kuwekwa mbele, sio nyuma.
Wow.
Mfalme huwekwa mbele.
Mbele.
Huwekwa mbele.
Naam.
Huwekwa mbele. And now today, mfalme hatumuweki mbele.
Mfalme hutengenezewa mazingira ya kifalme.
Sasa hivi tumeweka experience mbele. Tumeweka vyombo mbele. Tumeweka vitu nyingi mbele. Mfalme hajakaa mbele.
Mungu atusaidie.
Tumeweka sauti zetu mbele.
Mfalme atusaidie.
Mfalme hajakaa mbele.
Atusaidie.
Tumeweka drum set zetu mbele.
Naam.
Magita tumeweka mbele. Ni za muhimu, pamba mbele.
Pamba zetu mbele. Utaona mtu anatilia mkazo suti sana.
Yaani vile vitu zimewekwa mbele si za muhimu zaidi.
Naam.
Ni za muhimu, but kuna kile kinatakiwa kuwa mbele, ni mfalme.
Mfalme.
Mfalme kwanza. Ndio maana unapata mtu anasema nikitoka hapo utaona nitakuwa naongezea ibada.
Kwa sababu yeye amejiweka mbele.
Tatoka, amejiweka mbele.
Ay, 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 ay.
Tatoka. Tatoka hapo. Mimi nitatoka, tutaona. Hiyo kanisa isiendelea. Mimi nikiabudu, nikishika microphone ndio huwa kinaeleweka.
Ni kiabudu. Ndio
Okay, so wewe ndio umekuwa mbele.
mbele sasa ni nani hapa? I like that.
So lazima kwa kila service mfalme awe mbele.
Mfalme hayuko mbele. Mfalme awe mbele. Awe mbele.
Not the senior pastor,
No the bishop, no the apostle, no the prophet.
not the bishop, not the apostle, not the prophet. Mfalme awe mbele.
Mfalme awe mbele.
Macho ya watu, focus ya watu, tension ya watu iwe kwa mfalme.
But now ibada inatetemeka, ni mchungaji akiingia ndio unasikia watu
Naam. Watu wanakuwa makini.
wanakuwa makini.
Naam.
Kama mchungaji ameingia.
Mchungaji ameingia. Na ndio imesababisha hawa wachungaji wengi, na mimi sitaki huu mchezo, sitaki uje ufanye huu mchezo tena siku nyingine, lakini nataka sasa nieleze uone mahali tatizo lipo. Lakini utaniambia maanake umeiona.
Yes. Yeah.
Ni wakati gani mchungaji huingia katika ibada?
Mchungaji, kwangu mimi, mchungaji anatakiwa kuanza na ibada na kumaliza na ibada.
Sio ofisini kidogo, nyimbo ziishe kwanza leo.
Sio ofisini. Ziishe ndio aingie.
Okay, tuendelee.
No.
So turudi.
Turudi hapo. Hiyo ni kwangu mimi. Mimi kwangu.
Turudi.
Anaanza na ibada na anamaliza na ibada.
Ni kusafisha tu mazingira. Ni kusafisha tu mazingira.
Yes. Now, so now asili ya mfalme ni kuwekwa mbele.
Ni kuwekwa mbele.
Ni kuwekwa mbele. Now, acha nitoke hapo, maana ninaweza nikaongea mambo mengi kuhusu hiyo. So Paulo anatushauri kwamba now baada ya mfalme kuwekwa mbele, kumpea ibada inayompendeza, kuna jambo lingine Paulo ametuelezea kwamba tuwe na unyenyekevu ndani ya hiyo ibada ambaye ako ndani, kuwepo na unyenyekevu, kuwe na respect.
Ya mfalme kwa mbele. Naam. Ambao mfalme yuko mbele. Unyenyekevu. Hicho ni kiungo chingine.
Yes. Now hizi viungo ndio zinapika ibada. Hizi ni viungo za kupika ibada.
Wow.
Na moja ya kiungo cha kupika ibada, kiungo cha pili ni unyenyekevu.
Naam.
Kiungo cha kwanza ni neema. Kiungo cha pili ni unyenyekevu.
Ni unyenyekevu.
Unyenyekevu ni respect.
Unyenyekevu.
Unyenyekevu. Acha tusome kwa Kiingereza vile imesema.
Unyenyekevu.
Acha nisome.
Unyenyekevu.
Inasema hivi,
Naam.
if then we have a kingdom which will never be moved, let us have grace so that we may give God such worship as is pleasing to him, with fear.
Naam.
Hofu ya Mungu.
Godly fear.
Thank you. God fear.
Hofu.
Hofu ya Mungu. Now, hofu ni nini? Hofu ndio ina hofu inakusaidia kutokuzoea kitu. Hofu. Ikiwa ninakuogopa siwezi kukuzoea.
Samani kidogo, hivi viungo viko viwili.
Yes.
Kuna unyenyekevu.
Na
Umeenda kwa kiungo cha pili.
niko kiungo cha pili, sijaingia kingine.
Cha tatu, umeenda kwa cha tatu.
No, niko kwa hii fear. Fear. Then kuna respect. You know, Kiswahili kimegeuza, kimeleta hii ya huku ikaleta huku.
Oh, okay, twende kazi, twende kazi.
Yes. So but Kiingereza kimeirudisha hii ya huku ikaleta hapa.
Sasa hiyo hofu ndio kicho.
Now, hofu ndio kicho
Kicho kumcha, kule kumcha.
cha Mungu. But now respect
Kweli kweli. Yes, yes. Ni heshima.
ni heshima. But now acha niongelee kuhusu hofu ambayo ni kicho.
Hofu, kicho cha Mungu kabisa kabisa.
Now kicho cha Mungu kinakusaidia kutokuzoea Mungu,
Kuzoeana na mfalme.
kuzoeana na mfalme. Na ndio maana mfalme amejengea mazingira ya kuogopwa ili asizoeleke, watu wasimzoee.
Watu wasimzoee.
And the moment umezoea mfalme, umekatisha kamba ya kupokea kwa huyo mfalme.
Umemwona kama mtu wa kawaida.
Unaanza kumuona kama wa kawaida kama wewe. Kwa nini ibada zetu za sasa hivi nyingi, sio zote but nyingi, hatuhisi uwepo wa mfalme ndani yake?
Naam.
Kwa sababu tumemzoea. Na tulimzoelea wapi? Hofu ilipotea.
Ilipotea. Kuna jambo umeongea kabla ya kuzungumza hili kuhusu kuwekwa mbele.
Yes.
Aliyewekwa mbele sasa si mfalme.
Ni vitu zingine ziko mbele.
Unapata aposto amewekwa mbele. Hofu iko kwa aposto.
Hofu yote wanamuogopa kuliko Mungu.
Hofu iko kwa mtume. Mtume, kicho cha mtume kuliko cha sasa ibada haiendi.
Now, man of God, hofu inakusaidia ni number one.
Naam.
Kicho cha Mungu kinakusaidia kutokumzoea Mungu.
Naam.
Number one. Number two, Kichwa cha Mungu kinakusaidia kumaintain your conscience. Dhamira iko alert, iko hai.
Iwe iko hai, iko makini.
Dhamira iko hai na iko makini.
Na iko makini.
Inawe kwamba nikiwa hapa mahali mke wangu hayupo, mahali yoyote haiko, ninajua mfalme yuko hapa.
Kwamba mfalme yuko hapa. You can't be yuko hapa.
Mfalme yuko hapa. Na kwa sababu ninamuogopa mfalme, siwezi fanya chochote hapa.
Na hiyo
Siwezi fanya anything hapa.
hapa.
My pastor is not here.
My family is not here.
My senior, my family, hakuna mtu ananijua hapa. But mfalme yuko hapa na ananijua.
Yuko hapa na ananijua.
Na siwezi fanya upuuzi mbele ya mfalme. Siwezi nikabehave anyhow before the king.
Glory. Glory.
Oh God. Siwezi kula anyhow before the king. Kuna vile ukiitwa State House, unafundishwa mpaka jinsi ya kujika kijiko na unajua
Ni kijiko umekuwa na muda mrefu, lakini raundi si hivi.
umekuwa na muda mrefu, but mahali unaenda si mahali pa kula vile unakulaga kwako. Hiyo ni hofu ya mfalme.
Ay, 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 ay. Hiyo ni hofu, kichwa cha mfalme.
So kichwa cha Bwana so kinakusaidia ku maintain your conscience.
Naam.
Now tofauti, mimi kwangu mimi naelewa hivi, kile kinanitofautisha na mbuzi ni dhamira.
Naam, naam. Kuelewa kwako ni vile
Mimi ukipoteza dhamira hamna tofauti.
nafikiri tunashirikiana. Dhamira, wewe na mnyama hamna tofauti.
Kile mnyama anafanya unaweza fanya, na kile unafanya mnyama anaweza fanya.
Wewe utafanya, mna unaweza fanya. Kweli, kweli.
Kwa nini mtu anafikia mahali anakata mwingine shingo?
Dhamiri.
Ni dhamiri imepotea. Kwa nini mtu anafikia mahali pesa ya kujenga hospitali anaenda kujenga nayo nyumba yake? Ni dhamiri.
Dhamiri imekufa.
Dhamiri imekufa. And my friend, hakuna mahali pabaya pa kufikia in life kama kupoteza dhamiri.
Kama kupoteza dhamiri,
Ukireach that place, unafanya kitu na hakuna kitu kinakuhukumu back. Ukifika that level, umeisha.
wewe umeisha.
But ilianzia kwenye kupoteza kichwa.
Kichwa cha Mungu huko mfalme hakuhofiwa mfalme.
Ulipoteza hofu ya Mungu, hauhofu tena mfalme.
Naam.
Unasimama kwenye madhabahu na umetoka somewhere kwa vitu zako zile unajua, na hausikii anything. Uko sawa. Jambo mbaya in this life ni mahali ambapo unafanya dhambi na mambo yako yanaendelea bado vizuri. Hilo jambo ni mbaya, ni tatizo.
Hapo ni tatizo. Hiyo ni bomu.
So now acha nitoe kwa kichwa cha Mungu, maana time yetu imeenda.
Naam.
Hiyo ni kiungo cha pili cha kupika ibada kinaitwa, na twende kiungo cha tatu kinaitwa respect, heshima.
Muda sio rafiki. Kiungo cha tatu. Naam. Heshima
Heshima, respect. Now huwezi ukaseparate respect na reception. Respect na reception huwezi tenganisha.
taratibu na reception haviwezi vikatenganishwa. Hebu nieleze hapo, fafanua tafadhali.
Now reception ambayo umeiweka ndio inanipea image ya vile unaniheshimu.
Naam. Ya una respect. Mtazamaji, mapokezi yanaonesha na kudhihirisha kiwango cha heshima ulichompa huyo unayempokea.
Heshima. Exactly.
Mfalme hapokelewi kiholela, kiraia. Zamani
Yes.
za Nyayo. Zamani za Nyayo sioni, okay, sisemi kwamba marais wa sasa waheshimiwi, lakini kulikuwa na mtizamo wa nyakati zile. Ilikuwa ni rais akija kijijini huko kama anatembea ziara, shule zilikuwa sisi tunashinda nje tangu asubuhi.
Yes.
Tangu asubuhi tunashinda barabarani mpaka atapita.
Yeah.
Kwa hivyo kama alikuwa pita pa saa 5 na amechelewa atapita saa 8, wanafunzi wa hiyo shule, wa hiyo barabara, shule zote zitakuwa barabarani.
Yes.
Mapokezi.
Do you know, acha niseme hivi, na si tu kwa ubaya.
Naam.
Lakini kwa uzuri tu.
Naam.
Kuna mahali enzi hizo hawakumpokea rais vizuri, na mpaka leo hawana barabara.
Naam. Naam. Hiyo ni next level. Hiyo sasa ni next level.
Na mpaka leo hawana stima kwa sababu ya mapokezi mabovu.
Mapokezi. Mapokezi ya mfalme.
Niliingia kwenye ibada mahali nikapata mtu anatafuna zile maneno kwa service,
Naam. Tafuna Big G hizi gum.
na nimekaa naye kiti cha mbele hapa.
Zinaitwa ubani kwa Kiswahili. Anatafuna ubani.
Nimekaa ubani hizo, nimekaa naye kiti cha mbele hapo kwa wachungaji, anatafuna.
Naam. Na yuko anatafuna ubani.
Nikamuita nje, nikamwambia njoo. Isingekuwa ni heshima ningekuchapa viboko, lakini kwa sababu wewe ni mke wa my host, tema hiyo kitu turudi kwa service. Tema.
Alikuwa mke wa host.
Tema turudi kwa ibada. Tema. But otherwise ningeitisha viboko, because haiwezekani niache familia yangu, niache kila kitu, niache kazi zangu zote, nije kwa service kumpa Mungu ibada. Mungu achungulie kwa service, aone watu wanatafuna maubani kwa ibada, arudi kwa sababu ya reception mbaya.
Hawezi. Mbaya
Mungu hujua mahali ameheshimika kwa mapokezi ambayo atakayopewa.
atakayopewa.
Kuna mahali, acha tuseme tu kwa ufalme wa dunia huu, even kwa marais wetu, hata kwa Rais Uhuru Kenyatta, kuna mahali ambapo before aende mahali watu huenda kuangalia mapokezi, maandalizi yakoje, na kama maandalizi ni mabovu, imeahirishwa.
Kuna ngumu Kwanza matayarisho itaahirishwa kweli kabisa.
Watakuja rais, watu hawajakuwa tayari kukupokea huko, so wapee nafasi nyingine wajiandae.
Wajiandae. Hatuwezi ongeza zaidi hapo, yani hiyo imekwisha, hiyo imekamilika, hiyo imekamilika. Huwezi ukadhihirisha heshima zako kwa yule mfalme kama hujaandaa mapokezi ya heshima.
Mapokezi.
Hiyo haiwezi.
Sir.
You cannot beat that.
So reception and respect ni moja ya viungo za kupika ibada.
Ambavyo lazima vipike ibada.
Reception and respect.
Respect. The double R.
Listen, niliwahi kupewa appointment, sitaki kusema wapi, but ni kwa mkubwa fulani.
Naam.
Appointment ilikuwa ni ya 9 a.m. Niliweka alarm ya saa 9 usiku.
Amka, jiandae.
Saa 9, meeting ni ya 9 a.m. Nimeweka alarm ya 3 a.m., 5 a.m., 6 a.m.
Kama moja itafeli, ingine isifeli
Ingine isifeli because ya respect kwa yule amenialika, maana ni mkubwa.
ya ile ofisi.
So siwezi kuja hapa na my excuses ya saa 4. I'm sorry kulikuwa na jam. I'm sorry unajua foreni ya Nairobi. Utampata. So now that respect inakudiscipline kuobey time.
Kwa hivyo kuna kiungo pia cha mwisho hicho. Naam. Kwa time. Kwa hivyo hicho ni kiungo cha tano.
Oh, kabusha taraba.
Hicho ni kiungo kingine.
Marabusha tiraba.
Respect inakupatia discipline.
Kwa nini tunasema tukutane saa 5?
Makate jekete.
Wewe unakuja saa 7? Ni respect hauna.
Respect hauna. You can't beat that one. You can't beat that one. Kwa sababu muda si rafiki.
Oh God.
Muda si rafiki. Lakini kwa sababu naamini kwamba mtayarishi wa makala haya anaona hitaji la maendeleo ya mafundisho haya, nafikiri nitakuhitaji tena katika benchi hii wakati mwingine, na nina especially kuhusu ibada, ili haliwezi kuisha, haliwezi kutamatishwa.
Yeah. Thank you, sir. Sisi tutakuja especially kuzungumzia kuhusu ibada. Yeah.
Hata ninakuwa na ugumu wa kulitamatisha kwa sababu ya vile muda ulivyo. Sasa kuna wimbo wako mwingine ambao ningependa unifahamishe kidogo tu habari zake, kwa sababu kwa sasa hivi umefanya kolabo ngapi?
Yeah. Nimefanya collabs nyingi.
Yeah.
Kuna zile tunafanya na watu wale wa Mungu ameinua, na kuna zile ninafanya na wengine ili tuinuke pamoja.
Mpaka sasa. Naam. Wale wewe umewashiriki.
Yeah, tuinuke pamoja.
Naam, naam.
Na moja wimbo ambao tutafanya saa hii ni nyimbo nimeimba na my sister anaitwa Martha Mwaipaja kutoka Tanzania.
Naam. Naam.
Martha Maipaja, Mungu amembariki na kipawa cha hali ya ajabu sana.
Kabisa.
Ana unique voice and a unique composition.
Yes.
Vile anatunga nyimbo ni tofauti kabisa. So Mungu alituweka pamoja na tukafanya huo wimbo ambao unasema makuu anayotenda Mungu ni makuu.
Naam. Mungu ni makuu.
Niseme nini kwako unayotenda ni makuu.
Yeah.
Kuna swali watu huniuliza, mbona sauti yako ya kuhubiri na ya kuimba ni tofauti?
Naam. Ukizungumza ni tofauti.
Sasa hiyo ni ya siku nyingine.
Hiyo ni neema. Ni neema hiyo. Ni neema hiyo. Mpenzi mtazamaji, mimi sina cha ziada. Hivi ndivyo makala yanafika mwisho taratibu tu, bila pressure, bila wasiwasi. Yani hapa hatufosi kufanana, tunakuwa ni sisi ni sisi. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika katika kuyakamilisha makala leo, siwezi kusahau Bwana James Ndiku Mtinda na Henry Mutavi pamoja na Ken pamoja na kakangu Samuel Murwa kwa kuyafanikisha makala haya, na Mwenyezi Mungu amekuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa makala. Na wewe mtazamaji, ambapo popote ulipo, kuna wale wanatutizama kutoka Kampala, kuna wale wametutizama kutoka Dar es Salaam, kuna wale wako Cape Town South Africa, kuna watu wanatutafuta katika mitandao, na ninashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sana sana kuna mchungaji ningependa kutuma salamu zangu kwako, David Olenakinyi. David Olenakinyi. Huyu mchungaji David yuko Transmara Kilgoris.
Wow.
Yani yeye ni sugu. Ni sugu wa mshawishi kwa ukweli.
Wow. Wow. Na
Maana yale yule mzee yani anafuata mpaka anaandika notes za mafundisho na testimonies zenye zimetolewa, kisha anakuja anaziandika kwa Facebook page yangu na kwa inbox zangu, anani update kila kitu ambacho kinaendelea.
God. Wow. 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 Wow.
Na ninashukuru Mungu kwamba umekuwa mwaminifu mchungaji David Olenakinyi, ako Transmara Kilgoris, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu na wote ambao wamehusika. Wengi hatuwezi kutaja kwa majina, lakini Bwana ni mwema, awabariki na awafanikishe. Ningependa nimruhusu mchungaji sema tu ombi kwa ajili ya mtazamaji, kisha baadaye tuondoke.
Amen. Acha niseme hivi kwa upendo wa Mungu kwamba mbegu ya Mungu haiwezi kufa.
Naam. Yes.
Sometime inachukua muda mwingi kumea ama kuzaa, but one day hiyo mbegu itazaa. Mbegu ya Mungu ilijaribu kuwekwa kwenye tundu la simba, simba zikakataa kuitafuna. Simba zikaongeleshana, tumekula mbegu nyingi hapa, but hii si mbegu ya kula. Mpendo wangu mtazamaji, hakuna kitu itatafuna maisha yako. Kansa haitatafuna maisha yako. Kisukari haitatafuna maisha yako. Hakuna simba itakayotafuna ndoa yako, itakayotafuna biashara yako. Naomba ujue kwamba wewe ni mbegu ya Mungu na chochote ulicho nacho ni mbegu ya Mungu. Nataka nikuombee kama mbegu ya Mungu, si kama wewe, lakini kama mbegu ya Mungu. Baba uishie milele. Mpendo wangu mtazamaji huyu ambaye anaangalia kipindi hiki cha Mshawishi na Hope TV, mahali pa kutazama unaishi, ninamwombea wakati kama huu kwamba kile umeweka ndani yake akiwezi potea. Wengi wamepitia mambo mazito, lakini naamini kwamba Mungu uliyetupa ushindi tukafika hapa tulipo, utawapa pia ushindi. Naombea yule ambaye hajaokoka, ambaye amepotea na adui amepata nafasi ndani ya moyo wake, ninamwombea wokovu ndani yake. Yesu ambaye unapeana wokovu, pea huyu mama wokovu, pea huyu kijana wokovu, pea huyu mzee wokovu katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa ni mwema na mwaminifu, na ni katika jina la Yesu nakushukuru. Amen.